Kwa kweli, kama ni kupigana, nimepigana ndani ya hii familia yangu. Kuzunguka nimezunguka. Kutembea nimetembea. Na kama vile mnaona ninatembea wakati mwingine huko nje, sio eti kichwa yangu imeharibika. Sijaharibika kichwa. Niko tu sawa. Ile shida kubwa niko nayo ni stress. Ni stress tu ndio inanitoa kwa nyumba, inanizungusha. Wakati mwingine naenda kutafuta mtoto. Wakati mwingine najipata tu nimeenda. Sio ati nimeharibika kichwa, ni stress. Stress ni mbaya. Na nimejaribu kutoshanisha kila kitu niilete hapa katikati. Lakini ninaendelea kupigwa. Mimi ndio ninaonekana mwenye makosa. Nikitetea Shanice, Baba Steve kwanza ndio wa kwanza. Nikiachilia Shanice, Baba Steve ndio wa kwanza kunikashifu. Nikikuja kwa Steve, stress. Ay. Kwa wenye wananitazama, mnaweza fikiria nimeharibika kichwa. Ni stress. Na huwezi patwa na stress juu ya mambo ya watu wengine. Mtu hupigwa na stress kwa jambo ambalo linamhusisha. Hii inanihusu na iko kwangu, kwa familia yangu. Ni mimi na feel. I know what I'm feeling ndani yangu. Mimi ndio najua mahali nilitoana na hii familia. Na nawashukuru sana kwa kuwa mmekuwa mkisimama na mimi. Kwa wale ambao wamekuwa wakisimama na mimi, mmesimama na mimi kabisa kutetea Steve. Na hamjakosa pia kutetea Shanice ambaye ndio mwanzilishi. Nawashukuru sana kwa hiyo. Kwa kweli sikujua yale ambayo yanafanyika sai kwa familia yangu itawahi fika hapo. Niliishi kuficha. Nimeishi kuficha kwa sababu kusema kweli, ukitaka kukua mwanamke mzuri ndani ya nyumba, hufai kuenda ukitoatoa maneno. Unafaa kurudisha familia ndani na kuficha mambo. Sikuwahi kujua kama hii maneno ya Steve itafika hapa. Baba Steve badala ya kunirudisha karibu, tukae chini tuongee kwa pamoja, ndiye amekuwa akileta fitina. Fitina baada ya fitina, fitina baada ya fitina. Sijui baba, lakini leo hii nitafichua mahali jambo lilitendeka ndani ya hii familia yetu, kiini na sababu ya Baba Steve kunichukia. Sikuwahi taka kusema, lakini amenisukuma na inaniuma moyo, huwa inanitatiza akili. Wakati mwingine huwa anasema I wish I knew. Baba Steve tulipooana alinipata nikiwa msichana, msichana kabisa. Tukakuja tukampata Steve. Steve tumemlea pamoja, tumekaakaa tukampata second born. Tulipopata second born, shida ya Steve mtoto wetu na baba yake ikaanza. Mimi kama mama nilinotice baba yake ameanza kuchukia Steve, na sikuwahi kujua shida ilikuwa ni nini. Up to date huwa hapendi Steve na hata huwa anamkana mbele ya kamera.
Wakati nilipata huu mtoto wa pili, Baba Steve wakati huo alikuwa pasta na tayari nilikuwa naenda kwenye kanisa yake. Baba Steve yale alinifanyia sitowahi sahau maisha yangu, sitowahi sahau. Na hapo ndio shida kuu, shida kubwa imekula hii familia yangu. Nimejaribu mahali ninaweza, lakini imeshindikana. Baba Steve aliniita akanikalisha chini, akaniambia, Mama Steve, nataka ukubali usikubali, nataka huyu mtoto ambaye umemleta hapa duniani, nataka kumtoa kafara. Baba Steve, pasta mzima, alitaka kumtoa huyu mtoto kafara. Mimi nilikataa. Nilimwambia Baba Steve, yale nimepitia nikibeba mpaka nimezaa, umesahau unataka kuua huyu mtoto. Hapo ndio shida yangu na Baba Steve ilianzia. Hatujawahi kuwa kimoja. Ameishi kunichukia, nimeishi kumpenda, kwa sababu nilikuwa naona ni kama kuna mambo ambayo haiendani, na nilijua tu ndio uweze kukaa kwenye ndoa unavumilia. Mimi niko katika hali ya kuvumilia, lakini mahali inaelekea mi naona nitaisha, kwa sababu sioni tukielewana. Jambo ni kubwa hii, na sikutaka kuongea. Jambo ni kubwa, sijui sasa, sijui Baba Steve itafanyika nini, kwa sababu tayari nimeanza kuongea, nimeanza kuongea yale ambayo nimeishi kuficha. Jana Steve akishikwa, wakati Steve alishikwa, mliona kabisa nilitoa kelele kelele, sio eti nilikuwa natetea Steve ati asishikwe. Baba Steve alipata wapi guts za kulalisha Steve chini na kumwambia Steve, I am your father, niambie ukweli, mama yako amehusika na hiki kitendo. Yaani mahali popote tumekuja kuongea, lazima Baba Steve aeke fitina kwa sababu yangu. Nikilea hajakuwa, amekuwa akisema mtoto si wake. Kwa nini jana mtoto akishikwa aambie mtoto you are my son? Why? Hii iliniuma, iliniuma kabisa. Ni vile tu singeweza kuwashika niwatafune. Nimevumilia ya kutosha, nimevumilia mengi, hii ni kidogo tu. Baba Steve amenisumbua, hapatikani kwa nyumba. Hata mtoto akibadilika, Baba Steve huwa hajui. Mtoto akiwa mzuri, Baba Steve huwa hajui. Lakini jambo likifanyika, jambo kama hili, Baba Steve ni mtu wa saa yote kunikashifu. Shida ni huyu mama, shida ni huyu mwanamke, shida ni huyu. Ai, Baba Steve, niĩ ndirĩ ndagũtengũra, ndũrĩte ngwĩtĩte Baba Steve tondũ wĩ mũthuri wakwa, nĩwanjĩkĩrire mbete, lakini ikifika kwangu unanipointingi hivi ukisema yule mwanamke, asifu hujui jina yangu, Watoto ambao tulizaa. Iwe either uniite na jina yangu ama uniite Mama Steve, lakini kunidhalalisha na kunidharau, na tumeishi na wewe zaidi ya 20 years, hakuna kitu mzuri ushawahi kuona kutoka kwangu. Lakini wakati tu nilikataa huyu mtoto umchukue umtoe kama kafara, ndio shida zetu zilianza. Papa Steve, hata heri tukae apart. Kama tutaendelea hivi, kama nitaendelea kulia hivi, afadhali nikae. Sasa angalia, niko na watoto watatu tayari, mmoja amechukuliwa na anti kwa sababu ya kuona nikilia kila wakati. Ameishi kuja kuongelesha Baba Steve, lakini ole wangu, sitaki kusema ni kichwa ngumu, lakini amenisumbua. Ingekuwa ni wewe ambaye unaniangalia, najua hii ndoa haungetoboa, ungeenda ikiwa na miaka 2. Kwa hivyo wakati mnakashifu mtu, wakati mnatukana mtu, unafaa una understand. Na kwa wale ambao hawako kwenye ndoa, msiniangalie muone nikihangaika useme hutawahi olewa. Hapana, toka nje, tafuta bwana, tafuta bibi. Wasichana, hamwendi kuolewa na Steve. Nimeishi kurudia, hautakutana na Steve huyu wangu, sio huyu wangu atakuoa. Mm-mm. Utaenda kukutana na Steve wako na huko mpambane na maisha. Hivyo tu ndio naweza nikawaambia, hii ni yangu napitia, na kila mtu angekuwa analeta yake for sure, hakuna mwenye angekuwa akilia. Ni vile tu ni wachache hujitokeza. Naomba tu mnikumbuke, mkumbuke Steve, hata kama alishikwa, justice itafanyika, kwa sababu Shanice alimwachia necklaces ambazo zilikuwa ni za kishetani na hizo ndizo zinamuongoza. Steve hangefanya kile kitendo isipokuwa ni hizo necklaces. Mm-mm. Hata nyinyi mlikuwa mnaona dakika za mwisho mwisho hakuwa ananitaka, alikuwa tu anataka anigonge, anidunge, aninyonge. Mnakumbuka alininyonga? Mm? So hata nilikuwa najaribu kumwongelesha ananiput off. Sa sikuwa nataka sana nimkaribie kwa sababu anything angenifanyia anything. Hata kwa nyumba ni Mungu tu, labda hata ni mimi ningedungwa kisu. Na hii kisu alikuja nayo, hii kisu alikuja nayo. Mwendelee kunikumbuka kabisa, niko kwa hard times. In case ukipatana na mimi nikizunguka huko nje, usikose kuniongelesha, sijakuwa wazimu, ni stress, ni stress. Hii jambo siwezi taka ifanyikie mtu mwingine. Mm-mm. Ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya.